Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa ni kazi kurudi na kumwambia tena, hebu rudia kile ulichonifundisha siku ile nikabishana na wewe. Itakuwa ni kazi. Kwa hiyo kutokuwa na amani kutakufanya wewe ushindwe kuwa mkamilifu. Bila amani mambo mengi sana yanashindwa kufanyika. Hata swala la ukamilifu bila amani haliwezekani. Na amani inamsaidia mtu wa Mungu kuwa mkamilifu. Tafuteni amani na watu wote. Biblia imetuambia tafuteni amani na watu wote. Kwa nini? Kwa sababu amani ndiyo njia ya ukamilifu. Huwezi kuwa mkamilifu kama huna amani na watu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa na amani, ile amani itakusaidia kukukamilisha wewe mtu wa Mungu. Watu wengine leo wanashindwa kuwa wakamilifu kwa sababu hawana amani. Bwana Yesu asifiwe. Ijapokuwa Bwana Yesu amesema sijaja kuleta amani bali nimekuja kuleta vita. Bwana Yesu alikuwa anamaanisha wakati wa kuipeleka kweli ya Mungu. Ndio maana watu watafitinika. Baba atamfitini mtoto, mtoto atamfitini baba. Kwa nini? Leo hii unaposimama na kweli ya Mungu, wapo mababa wanaofitini watoto zao. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo hii wapo watumishi wa Mungu ambao wameitwa kumtumikia Mungu, wanapoijua kweli ya Mungu, wanapotoka kwenye makanisa yao ya zamani, wale mababa yao wa kiroho wanaanza kuwasema vibaya na wengine kuwarushia laana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kweli ya Mungu ikija haiangalii umekaaje. Kama hujakaa vibaya, kama hujakaa vizuri na Mungu, na watu ambao wamekubali kusimama na kweli ya Mungu watasimama nayo hata kama amani ikiondoka. Kwa mfano tu leo hii umeenda ukaihubiri Injili, ukawaambia enyi manabii na mitume na maaskofu wote hapa duniani, sadaka ni mali ya Mungu. Sadaka zinatakiwa ziangalie yatima na wajane. Leo hii neno hilo haitakuwa amani, kwa sababu wapo watumishi wa Mungu wamefanya sadaka ni mali zao, wananunua magari makubwa, wananunua majumba makubwa, alafu yatima na wajane katika kanisa hawana nafasi, maskini katika kanisa hawana nafasi, kwa sababu pesa zote za sadaka mchungaji amechukua, amenunua gari, mwingine amenunua nyumba. Tukiwaambia leo hii nyinyi ni watumishi wa shetani, nyinyi mna majini ndani yenu, haiwezi ikawa amani. Bwana Yesu asifiwe. Hatuzungumzie amani hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia ile amani ambayo unapokuwa mtu wa Mungu unatakiwa uitunze, usiwe mchokozi, usiwe mgomvi, baki kwenye amani, kwa sababu unapokaa kwenye amani, amani itakuletea utulivu. Amani ina tabia ya kuleta utulivu. Utulivu wa moyo ndio unaoleta, unaomtengeneza mwanadamu kuwa mkamilifu. Watu wengi hawawi wakamilifu leo hii kwa sababu wanaikosa amani, ambayo amani hiyo ndiyo inaleta nini? Utulivu wa moyo. Na kama una amani, una utulivu wa moyo, hata ukisoma neno la Mungu hautalielewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo amani ni msingi mmojawapo wa ukamilifu. Unatakiwa uitafute sana amani. Bwana Yesu asifiwe. Amani unatakiwa uitafute sana, kama kina Petro alivyoagiza na kina Paulo alivyoagiza, itafuteni amani. Basi na mimi ninawaagiza tafuteni amani, kwa sababu amani ni msingi wa ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 6 na mstari ule wa 9. Mwanzo 6 mstari wa 9, nasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki, mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba Nuhu alikuwa mtu wa haki, alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake vyote. Naye Nuhu alikwenda na Mungu, yaani Nuhu alitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna jambo la kwanza ambalo tumeambiwa hapa, Nuhu alikuwa mtu wa haki, alafu neno la Mungu likasema mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lipo jambo ambalo lililomsaidia Nuhu kuwa mkamilifu, kwa sababu tabia ya Nuhu jinsi alivyokuwa yeye alikuwa ni mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa haki katika maisha yako, kila jambo unataka kulifanya katika haki, ukiwa mtu wa haki, ile haki yako itakusaidia kuwa mkamilifu. Leo hii watu wengi wa Mungu wanashindwa kuwa wakamilifu kwa sababu sio watu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haki ni msingi mmojawapo wa ukamilifu. Ili uweze kuwa mkamilifu ni lazima uwe mtu wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ukiona jambo alifanyiki katika haki, hata kama analifanya mchungaji wako, Bwana Yesu asifiwe. Nenda kamwambie mchungaji, ili jambo mimi si alijanifurahisha. Kwa sababu gani? Naona limepingana na mapenzi ya Mungu, kwa sababu jambo hili sio la haki. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mchungaji wako kwamba hii sio haki. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni rafiki yako amefanya jambo sio la haki, usikubaliane nalo. Wewe baki kuwa mtu wa haki. Ni afadhali unyamaze kimya. Akikuuliza, akitaka support yako, akitaka umunge mkono, ni bora unyamaze kimya. Atakapokuuliza mbona umenyamaza kimya, mwambie Bwana, mimi ni mtu wa haki, siwezi nikakubaliana na jambo hili halijafanyika vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano leo nakuja hapa nasema haya hapa tunahitaji hela ya kulipia kanisa. Hebu simameni wanaume wote. Haya, tunataka wanaume wote watoe 500 500. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ninasema kwamba wanaoshindwa kumtolea Mungu 500 500, hao hawana moyo wa kumpenda Mungu. Haleluya. Kanisa semeni amina.
Amen.
Halafu nyinyi wengine mliokuwa pale mnasema amina kwa sababu tu mnataka kumfurahisha mchungaji, wakati mnajua mchungaji alichokifanya hakiko sawa. Akisema haleluya, nyinyi nyamazeni kimya, msikubaliane naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Lazima uwe mtu wa haki. Kuna nabii mmoja alinitabiria akasema kwamba ndani ya siku 30 nitanunua gari. Ndani ya siku 30 Mungu atakupa gari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Ule unabii ulivyotoka tu mimi mwenyewe nikajua hapa huu unabii haukutoka kwa Mungu moja kwa moja. Gari nilikuwa naitaka, hamna mtu anayekataa gari mpya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ule unabii ulivyokuja moja kwa moja nikajua hii sio ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema amina, nikanyamaza. Niliwahi kutembea kanisa moja, mchungaji akalivyoniona akaanza kutabiri. Akanitabiria, akanitabiria, akanitabiria. Akaniambia ukweli au uongo? Nikamwambia hapana mchungaji, hii si kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani ana ujasiri kama huo? Nikasema hapana, kwa sababu nilibaki kwenye haki. Siku hizi ukiwaambia wachungaji sio kweli, wanasema umetumwa kunijaribu. Wanajaribu kukutisha mbele ya watu ili uonekane wa shetani. Kubali kuonekana wa shetani, lakini simama kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja Biblia ilimnena ikamsema ni mtu wa haki, yeye ni Yusufu. Yusufu alivyomposa Mariamu akagundua ya kwamba Mariamu ana ujauzito. Alivyogundua kwamba ana ujauzito, kwa sheria ilibidi asubirie siku ya kuolewa, alafu atakapomkuta sio bikira ampe hati ya talaka akamtangaze. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu akaona huyu nitakapokwenda naye huku nitaenda kumwaibisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yusufu alichoamua, Biblia inasema kwa kuwa alikuwa mtu wa haki, akaazimu kumuacha kwa siri. Yaani akaamua kumuacha Mariamu kwa siri. Kwa sababu gani? Akaona huyu bikira nimemposa tayari, alafu mjamzito, maana yake kashafanya uasherati. Sasa kwa sababu kaacha ukafanya uasherati, mimi sitaki kuchafua jina lake, ngoja nimuache kwa siri, kimya kimya, watu wasijue kama kaachwa, alafu watu wafuatilie kaachwa kwa sababu gani, ni mjamzito. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu akaona sina haja ya kumwaibisha, akasema ngoja nimuache kwa siri. Watu wa haki hawana tabia ya kuaibisha wenzao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawana tabia ya kuaibisha wenzao, watu wa haki. Lakini kuna mambo hatuwezi kuyaficha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ijapokuwa sisi ni watu wa haki, lakini kuna mambo hatuwezi tukayaficha, tukayafanya kwa siri siri. Kwa mfano leo hii wachungaji wanaotangaza kwamba ukitaka kuniona mimi njoo toa 10,000. Nyinyi ni VIP, nyinyi ni VVIP. Sasa tutawaachaje? Tutatangazaje kwamba yale ni matendo ya shetani? Tutayatangazaje kwa siri? Sasa tutawaambia tu wanafunzi wetu, jamani, hapa kanisani wale ni wa shetani, sio kweli. Tutajificha, tutasema hivyo. Sasa hapa ndio watajua tu kwamba wale ni wa shetani. Na huko mnapofanya hayo mambo watajuaje kwamba nyinyi ni wa shetani? Katika jambo hilo hatuwezi tukalificha, tutalisema waziwazi. Ijapokuwa ni watu wa haki, hatutaki kuaibisha, lakini kutokana na jinsi mlivyofanya haina jinsi yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yusufu alivyoona vile akasema, hapa siwezi nikaendelea naye kuficha huu uovu, nitamwacha, lakini namuacha kwa siri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa Yusufu alivyoamua kumwacha kwa siri, alivyomwacha tu, malaika wa Bwana wakamtokea. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, ewe Yusufu mwana wa Daudi, usiache kumchukua Mariamu kuwa mkeo, kwa sababu mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yusufu naye aliposikia mambo hayo akamchukua Mariamu akaendelea naye, wakalea ile mimba bila kumjua Mariamu mpaka mtoto alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Yusufu Biblia inamsema kwa kuwa alikuwa mtu wa haki. Haki yake Yusufu ilimfanya akawa mkamilifu, kwa sababu leo hii ingekuwa Yusufu sio mtu wa haki, au kama wewe mtu wa Mungu sio mtu wa haki, alafu leo hii ndio ingekuwa wewe ndio wakati wako kwamba mchumba wako wewe ndio amepata mimba, alafu anakwambia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ungekubali leo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Eti leo hii umchumbie binti alafu awe na mimba akwambie ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ungekubali? Haleluya. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yay! Kama Msukuma, Bwana Yesu asifiwe. Kama hujakaa vizuri na Mungu, basi mizimu ya Kisukuma itapamba moto siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa Yusufu kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki, aliamua nimwache tu kwa siri, na baadaye alipoambiwa akamrudia. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu haki yake ilimfanya kuwa mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu alikuwa mkamilifu kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mtu wa haki. Biblia imemnena kwamba Nuhu alikuwa mtu wa haki, alafu alikuwa mkamilifu katika vizazi vyake. Kipindi cha Nuhu anaishi hapa duniani, Nuhu alikuwa mkamilifu katika kizazi kile. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa peke yake na alikuwa mkamilifu. Hata leo hii mtu yoyote, mtumishi yoyote wa Mungu akitaka kuwa mkamilifu anaweza akawa mkamilifu hata kama wengine wamegoma kuwa wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yeye Nuhu alikubali kuwa mkamilifu na alikuwa mtu wa haki. Utu wake wa haki, haki yake ilimsaidia kuwa mkamilifu. Kwa hiyo kama unataka kuwa mkamilifu ni lazima uwe mtu wa haki. Jambo lingine lililomsaidia Nuhu, Biblia inasema Nuhu alikwenda na Mungu, yaani Nuhu alitembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unapotembea na Mungu inakusaidia kuwa mkamilifu. Huwezi ukawa mkamilifu kama Mungu anakwenda huku, wewe unakwenda huku. Kwa hiyo ni lazima ujifunze kwenda na Mungu, kutembea na Mungu. Mungu akisema neno unakwenda naye. Mungu akisema neno unakwenda naye, bila kujali mitume na manabii wanasemaje. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Mungu amesema ubatizo ni jina la Bwana Yesu Kristo. Askofu wako anakwambia ni jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia Mungu anasemaje. Bwana Yesu alisema kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Aliwaagiza kina Petro, au kina Petro baada ya kupokea Roho Mtakatifu akawafunulia jina hilo ni jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo ubatizo ni jina la Bwana Yesu. Wewe unatakiwa uende na neno la Mungu linasemaje. Unajua Biblia inasema tunafahamu kwa sehemu na tunatabiri kwa sehemu. Ikija iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Yaani maarifa ya kimungu yako hivi. Leo hii umefundishwa jambo fulani, kwa mfano na mtumishi wa Mungu fulani akasema ubatizo ni jina la Bwana Yesu Kristo, ni jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hata Bwana Yesu aliagiza. Bwana Yesu alisema maarifa hayo kwa sehemu. Kwa nini alisema kwa sehemu? Kwa sababu alikuwa anajua kwamba hawa watu hawajapokea Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ngoja niwaambie neno hili kwa sehemu kwamba mtawabatiza watu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa sababu walikuwa hawajalijua jina la Bwana Yesu bado. Alipomaliza hapo, aliwaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwa anajua hawa wakienda bila Roho Mtakatifu wataenda kubatiza watu wakiwaambia ninawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana akawaambia msitoke. Sasa hayo ni maarifa walioyapokea kwa sehemu, wakatulia wale mitume. Baadaye siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu akawashukia. Baada ya kuwashukia, Roho Mtakatifu ndiyo akawaletea maarifa yaliyo kamili. Yalivyokuja maarifa yaliyo kamili, wakafunuliwa ya kwamba jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni jina la Bwana Yesu Kristo. Ndio maana walipotoka kwenda kubatiza, wakaenda wakawabatiza watu kwa jina La Bwana Yesu Kristo, kwa sababu hayo ndiyo maarifa yaliyo kamili. Hata mapenzi ya Mungu, yapo mapenzi ya Mungu na yapo mapenzi ya Mungu yaliyo kamili. Mapenzi mengine ya Mungu sio kamili. Mungu inawezekana ukafanya jambo yakawa ni mapenzi ya Mungu, lakini sio mapenzi kamili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe maarifa, uwe unabii, ikija kama haijaja kamili, ikija iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mitume wakasema tunatabiri kwa sehemu na tunafahamu kwa sehemu. Ikija iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa Nuhu yeye alikuwa ni mtu wa haki. Kuwa mtu wa haki kulimsaidia Nuhu kuwa kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kutembea na Mungu kulimsaidia Nuhu kuwa kamili. Unatembeaje na Mungu? Kutembea na Mungu ni kutii kila neno la Mungu kwa wakati. Nakumbuka nimefundisha somo hii hapa linalosema kutembea na Mungu, Walking with God, lipo katika Top Gospel TV, Walking with God. Haleluya. Somo hilo lina mambo mazito. Ukipata muda kasikilize. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ngoja tuangalie hapa kidogo. Siwezi nikamaliza kufundisha somo la ukamilifu bila kutaja mambo ambayo Mtume Petro aliyafundisha. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza kuanzia mstari wa 5. Ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Naam, na kwa sababu hiyo hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni, Biblia ya Kiswahili inasema na wema, eh? Bwana Yesu asifiwe. Tieni na nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika imani yenu tieni na nguvu. Biblia ya Kiingereza inasema in your faith add virtue. Virtue ni nguvu. Katika imani yenu tieni nguvu. Na katika nguvu zenu tieni maarifa. Na katika maarifa yenu tieni kiasi. Na katika kiasi chenu saburi. Na katika saburi yenu utauwa. Na katika utauwa wenu upendano wa ndugu. Na katika upendano wa ndugu upendo. Maana mambo haya yakiwa kwenu na kujaa tele, yawafanya ninyi kuwa si wavivu wala si watu wasio na matunda kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Maana yeye asiyekuwa na hayo ni kipofu, hawezi kuona vitu vilivyo mbali, amesahau kule kutakaswa kwa dhambi zake za zamani. Kwa hiyo ndugu, jitahidini zaidi kufanya imara kuitwa kwenu na uteule wenu, maana mkitenda hayo hamtajikwaa kamwe. Maana hivi mtaruzukiwa kwa ukarimu kuingia katika ufalme wa milele wa Bwana wetu Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Mtume Petro aliangalia jinsi gani ya watu wa Mungu wanaweza kuingia katika ufalme wa Mungu bila kujikwaa, bila kuzuiliwa. Kama nilivyosema, Bwana Yesu mwenyewe alimwambia yule kijana tajiri alipouliza, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Yaani nifanye jambo gani ili niweze kuingia mbinguni? Bwana Yesu akamwambia yule kijana, wazijua amri? Ili uweze kuingia katika uzima wa milele ni lazima uzijue amri na kuzishika. Yule kijana akasema, nimeyafanya hayo tangu utotoni mwangu. Bwana Yesu akamtazama yule kijana akamuona kweli kayafanya haya tangu utotoni mwake. Biblia inasema Bwana Yesu akampenda yule kijana tajiri. Yaani Bwana Yesu akampenda. Kwa sababu gani? Kwa sababu kijana yule alikuwa ameshika amri za Mungu tangu utotoni. Ijapokuwa ameshika amri za Mungu tangu utotoni, ijapokuwa kijana yule alikuwa mtakatifu, Bwana Yesu akamwambia, lakini yule kijana mwenyewe akamuuliza Bwana Yesu, nimepungukiwa na jambo gani? Japo amezishika amri zote, lakini alikuwa anaona kuna mapungufu kwenye maisha yake. Kashika amri, lakini alijiona mimi mbinguni siingii, kuna jambo limepungua kwangu. Bwana Yesu alipomtazama akamwambia, wewe kilichopungua kwako ili uweze kuingia mbinguni ni ukamilifu. Ndio maana Bwana Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu. Kumbuka huyu kijana anauliza habari za kuingia mbinguni, Bwana Yesu anamwambia habari za ukamilifu, kwa sababu hakuna kuingia mbinguni kama sio mkamilifu, kwa sababu mbinguni hakitaingia kinyonge. Ndiyo maana Bwana Yesu akamwambia ukitaka kuwa mkamilifu. Jambo la kwanza alimwambia ukitaka, kwa sababu kuwa mkamilifu ni jambo la kutaka. Huwezi kuwa mkamilifu kama hutaki kuwa mkamilifu. Jambo la kwanza ni lazima utake kuwa mkamilifu. Bwana Yesu akamwambia kauze ulivyo navyo kawape maskini. Yaani ondoa kinachokuzuia kati yako wewe na Mungu usiweze kumtumikia Mungu, kiondoe. Kauze ulivyo navyo kawape maskini, kisha utakuwa na hazina mbinguni, kwa sababu huwezi ukawa mkamilifu kama huna hazina mbinguni. Bwana Yesu akamwambia kisha njoo unifuate. Huwezi ukawa mkamilifu bila kuwa na tabia ya kumfuata Yesu. Kwa hiyo Bwana Yesu akamwambia ukitaka kuwa mkamilifu kauze ulivyo navyo wape maskini, kisha njoo unifuate. Sasa katika mambo hayo ya ukamilifu, ili mtu aweze kuwa mkamilifu, asijikwae, aweze kuingia mbinguni, ni lazima awe na mambo haya. Mambo haya ni muhimu sana kwa kila Mkristo kuwa nayo, kwa sababu neno la Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, kwa kukaripia, kwa kuonya, kwa kuadabisha na kumfanya mtu wa Mungu awe mkamilifu. Kwa hiyo ili mtu wa Mungu awe mkamilifu lazima awe na neno. Tabia ya neno linaleta imani. Bila imani hamna mtu yoyote anaweza kumpendeza Mungu. Yaani bila kuwa na imani huwezi ukaingia mbinguni. Na imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndiyo maana Biblia ikasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kumfanya mtu wa Mungu awe mkamilifu. Kwa hiyo Mkristo ni lazima awe na neno. Neno litaleta imani. Sasa hiyo imani yako uliyokuwa nayo, Mtume Petro akatazama imani akasema, katika imani yenu tieni nguvu. Kuna vitu unatakiwa uongeze kwenye imani yako ili uweze kuwa mkamilifu. Katika imani yenu tieni nguvu. Nguvu tunazitoa wapi wa Kristo? Tunazitoa nguvu katika kutulia na Mungu, katika kusoma neno. Tunazitoa nguvu wapi? Katika kuomba. Tunatoa nguvu wapi? Katika kufunga.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapofunga unazitiisha mamlaka za giza chini yako, na ndiyo maana ufalme wa giza haupendi kabisa kumwona Mkristo anayefunga. Ufalme wa giza haupendi kabisa kumwona Mkristo anayeomba, muombaji. Bwana Yesu asifiwe. Hasa muombaji wakati wa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hiyo imani yenu tieni nguvu, katika imani yenu tieni maombi, katika imani yenu tieni kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika imani yenu tieni nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tena Mtume Petro akatuambia